Anzia pale KALIGRAPH JONES alivyowapiga mkwala wa Bongo, akamwambia bana, inakuaje? Inakuaje yani nyinyi mmekaa kiree na wapo masaa 24 mwe mmejibu. Wabongo anamsikiliza, anasemaje huyu? Bwana, masaa 24 mwe mmeshajibu. Natoa masaa 24 mwe mmeshanijibu.
Rappers have 24 hours to respond. Rappers wa Tanzania mko na 24 hours, mko na masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack, and I will take over the whole of Tanzanian rap industry, and I will be the best rapper in Tanzania, just like I am.
Anakuambia masaa 24, na hapa ninapozungumza masaa 24 yamepita, kwa sababu watu wengi walikuwa wametoa majibu, wakawa wanazungumza mambo mengi sana, ikiwemo posti mbalimbali. Lakini sasa tumezungumza na watu wengi sana leo, lakini moja kati ya version ambayo imetoka na utaisikiliza ambayo imetoka mchana huu ni ya Songa ile kali. Lakini achana na hiyo, Bin Laden ye mwenyewe moja kati ya maproducer ambao pia amekuwepo kwenye game na anafanya vizuri, akawa ana mtazamo fulani hivi tofauti.
Kwa hiyo kuwajumuisha hivyo, kusema kwamba rappers wa Tanzania wote, ina maana kwamba umewa disrespect, ambacho sio kitu kizuri. Kwa sababu wao ndo wamechonga barabara. Ungewa categorize hao watu ningekuwa na maana sana.
Haya, Bin Laden anakuambia ungesema unamtaka nani katika hao na unataka nini katika hivyo, ningeelewa kwamba wao unamaanisha nini. Lakini pia ukiangalia So Clean, moja kati ya watu ambao amezungumza naye, tumezungumza naye pia ni P Mawenge ambaye pia yeye amesema ya kwake naye.
Ye, mzee wa Mikito, mzee wa Mikito. Binafsi kama P Mawenge, kama rapper wa Tanzania, nasema sidhani kama ni sawa wasanii wa Tanzania kumjibu KALIGRAPH, kwa sababu cha kwanza tutakuwa tumempa hiyo nguvu ya kuona kuwa nimeishake industry nzima ya Tanzania mimi binafsi, yani yeye peke yake. Ingekuwa ni kitu ambacho kila Mkenya anakiongea, kila Mkenya anakiongea, tunasema sasa hii kweli wamekuja kama taifa, lakini amekuja kama KALIGRAPH alafu ai challenge taifa zima. Sidhani kama kuna mantiki ya kujibu hiyo. Kwake yeye kibiashara itakuwa ina faida zaidi, lakini kwetu haiwi na faida. Umeona bwana.
Unakumbuka hata Wakazi mwenyewe ameandika waraka mrefu, lakini ukisoma nilichokiposti ni kwamba nilivyosoma between the line mpaka mwisho, Wakazi ni kama alimwambia mchizi, tuma biti tu mimi nikupe tufanye collab, lakini sio watu tukujibu kwa sababu haina issue, au sio?
Yeah.
Yeah, lakini sasa Mawenge ameona hivyo, lakini anasema pia binafsi anaona kama pia kibiashara hivi inakuwa haijakaa sawa sawa kwa sababu itakuwa inakula kwetu.
Lakini pia kingine niseme tu kuwa mimi binafsi sidhani kama naweza nikalivaa hili swala ikiwa sijaona kitu chochote kimekuja kwangu personal.
Anataka kuchukua upepo.
Si ushaelewa? Yaani kama kimekuja hivyo in general, nadhani kimewahusu wale sasa ambao kila wakati wamekuwa generally wakijaribu kupromote baadhi tu ya rappers kuwa wao ndio noma kuliko wengine. Nadhani hiyo imewahusu zaidi, na hapa watajifunza kwamba kuna haja ya kumpa kila mtu nafasi sawa, ili inapofikia time kama hii Watanzania ama rappers wote tuwe pamoja, tuwe wamoja kushirikiana kwenye.
Haya, Mawenge naona anakuwa na mtazamo tofauti kidogo. Anasema ni kama hivi hii itakuwa kama kuna marapa fulani tu huwa tunasema wao ndio wakali. Kwa hiyo nafikiri ni wasaa sasa wale wale ambao wanasema wao ni wakali, moja kwa moja hii ndio waijibu, kwa sababu hii sisi haituhusu. Ni kama inaleta mtazamo fulani ambao unafikirisha hivi, kwa sababu pia ukitazama mwanadada Rosa Ree yeye akasema no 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 no.
Okay, pen and paper, take notes, study from me. When I throw a bone, pull, you better go and fetch. You know you the type who we putting in a stitch. You don't know your middle name, you was called a snitch. Take a bow when I enter. I'm the goddess, I'm the core, I'm the center. In this rap game, ain't no other one better. That is why you kids in the back so bitter. Took over the game like I be a bloody ninja. I'm a criminal, if you try me, I kill ya. Niggas in skirts, so they always get the finger. I am daddy.
Katiza hiyo boda Arifu, tutakung'atang'ata kama limpido la Pasaka.
Kwa hiyo Rosa Ree ameweka kidude kidogo, alafu akaamua kumpa maneno yake, akamwambia bana kaa vipi Arifu, hii issue bana njoo. Maana kwa tafsiri yake ni kwamba nadhani Songa alitakiwa akaushe, au sio?
Of course.
Eh? Mimi naona Songa kama alitakiwa akaushe.
Of course.
Songa amewahi sana kwa sababu nafikiri the right way ambayo alikuwa amepatikana huyo mchizi ni hii ambayo alikuwa amejibiwa na mwanadada. Moja kati ya watu ambao pia Tommy Thomas, rapper ambaye ametoa ngoma yake hivi karibuni, naye
Kwa utamaduni wetu mimi ninavyojua, Khaligraph alikuwa anatakiwa aingie studio azungumze anachotaka kukizungumza, then watu wamjibu. Lakini kwa kuzungumza tu kwa maneno alafu akitaka watu wamjibu, na kwangu mimi naona sio sawa. Kwa alikuwa anatakiwa aingie studio address vitu vyake kupitia sanaa yake, then watu wamjibu, lakini sio kusema direct moja kwa moja kwamba artist wa naamini marappers wa anawapa masaa 24 yani waseme chochote. Sio sawa.
Bill Nass ambaye ni moja kati ya watu aliguswa na KALIGRAPH kuhusiana na namna ambavyo vazi lake alikuwa amevaa, alikuwa na dance ngoma ya Nandela, au sio?
Yes.
Akamwambia mimi sina time, lakini Bill Nass naye ni kama alikuwa anataka kutoka hivi, hataki kumpa time KALIGRAPH.
Kama ni plan yake imefanikiwa kwa kiasi fulani, kwa sababu hata namna ambavyo waandishi mmekuwa mkilipush na kulipublish hili swala, sema kwamba ni busara au sio busara kujibu.
Haoni kama ni busara ama sio.